Hii si ya kusahau.
Atenene
Hii si ya kusahau.
Kareke
Hii si ya kusahau.
bwana, ninayempigia simu is a household name katika entertainment industry ya Kenya. Ni jamaa ambaye ametoa wasanii wengi sana hapa nchini Kenya. E bwana, wengi wanamuita Grandpa, kina DNA wale pita mikononi mwake. Ni jamaa ambaye amekuwa na record label fulani hivi, ametoa wasanii Mombasa, akawaleta Kanairo, wakapiga great sana. Hivi sasa nadhani alikuwa anatafuta kama si ubunge MCA pale maeneo ya Kibich, sina hakika kama alitoboa. Bwana, nayempigia simu sasa hivi ni jamaa mmoja ambaye anatoka Grandpa, anaitwa Refigah Heviweit, you know? Refigah Heviweit katika hii si ya kusahau. Cha tuone kama tampata kwenye line. Refigah Heviweit.
Ehe.
Refigah.
Yaani leo umeambiwa unipigie simu.
Wamesema nikutafute bwana.
Haya, mimi ndio huyo. Koje bro?
Bwana, mimi nashukuru Maulana, alhamdulillah bwana.
Ah, pia mimi nashukuru alhamdulillah.
Kaka, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Yes.
Tunapigia Mkenya alafu anatupatia incident moja tu ambayo ishawahi kumtokea maishani ambayo mpaka leo anaikumbuka.
Aha. Ndio. Ehe.
Pengine yako gani kaka? One incident tu.
Yangu ni mingi ama tusema ni mengi, sijui Kiswahili sahihi ni gani ama sanifu.
Ehe. Naam. Unaweza sema mengi mingi, ina depend na context tu.
Ehe, nyi watu wa pwani, nyi ndio wenye lugha. Sasa
Yes. Naam.
nadhani yangu ni mengi but I can remember one.
Naam.
I think nilikuwa kama miaka 21 na 2.
Mhm.
Tulikuwa ile zone ya kuparara. Unajua umeparara, unajitafuta kimaisha, una hustle, mambo haijipi, unabahatisha, alafu katika hiyo yote unakutana na mrembo, una feel bas, huyo ndio wa ndoto yangu.
Naam. Hapa na pale. Naam. Mm. Huyu ndiye. Ehe.
So I met her through a friend.
Mhm.
So nikaambia best yangu niaje, so nipangie through pass, at least niongee na yeye nini.
Naam.
Ah, akaniambia sawa, wacha nitapanga.
Ehe.
Ikachukua chukua muda, kuna siku akaniambia sawa, nimepanga mkutane.
Game imeingiana. Ehe.
Ah, tukakutana. Kumbe alikuwa shamwambia, nadhani ule pia alikuwa ananianalyze pande hiyo ingine.
Naam.
Ah, kukutana, nikafungua roho, nikamwambia vile napanga, nimeanza kupanga future hata kabla tukutane.
Mhm. Ehe. Ehe.
Ah, alinijibu diplomatically, akaniambia I love your height, you're handsome, I really even like your voice.
Naam. Mhm. Ehe. Ehe.
Alafu akaniambia but kiukweli mimi na wewe hakuna mahali tunapelekana.
Eh. Akia nani?
Akaniambia hakuna mahali mimi na wewe tunapelekana kwa sababu wewe huna chochote, na pia mimi nimetoka maisha ya chini, mi nataka mtu atanibadilishia maisha.
Damn. Akia nani? Akia nani?
Mimi na wewe tutapotezeana time,
Damn.
but I'll tell you, huyo ndo ule mtu alishawahi ni motivate sana kwa maisha.
Ehe.
I am like I have to be someone.
Ndio upate kitu nataka.
I think hapo ndo tulikuwa between the analog and digital, kwa sababu wasichana wa zamani sana walikuwa wanapenda wanapigania mwanaume handsome.
Mm. Yeah.
Alafu hiyo time ndo era ya kupigania mfuko ilikuwa inaingia. Sasa I think mimi nilikuwa one of the casualties.
We, huyu mrembo ulikuja kumwona baadaye, mnaonana, mnaongea ama ilitoka?
Yes, no, actually tulipoteleana.
Ehe.
I think nilikutana naye sasa saa zile nishakuwa mtu mzima,
E, una hela zako.
nishakuwa na ratili yangu kiasi fulani, tunakutana na yeye, alafu najua maisha tena.
Ehe.
Saa hiyo yeye mwenyewe alikuwa yuko chini sana, na mimi nashukuru Mungu alikuwa ameniinua.
Eh. Naam.
Tulikutana hapo tukapiga, actually kwanza tulikutana benki, yeah?
We, umeenda kuweka kutoa.
Yes, mimi nimeenda kutoa na yeye alikuwa ametumwa kama messenger.
Mukakumbushana kiasi.
No, hata sikukumbushana. Akaomba dakika 2-3 tuongee, tukaongea.
Ehe.
Kanieleza yale alikuwa anapitia hiyo muda na nikamsaidia kupata kazi bora zaidi.
Naam.
Basi yetu ikaishia hapo.
Wow.
Ndio kwa maana tayari
Kwa hivyo huku weka roho mbaya.
sikuweka roho mbaya, na alinipata tayari mimi nishakuwa family man, so unajua maisha ilibidi songe.
Haingeweza.
Yes.
Mwanangu da.
Sasa hiyo sijawahi sahau, kwa maana alinimotivate.
Yeah,
Kuanzia hapo nikasema no way, I have to do something.
lazima you be someone.
Yes, ndio hiyo.
Wow. Bwana, thank you so much Refigah for sharing your story with us, bro.